Madiwani, kupitia vikao vyenu vya ODCs, watendaji wenu, kwa sababu huko kumekuwa na mambo ya kufumbiana macho. Mimi namfahamu fulani, tunacheza naye karata, tunafanya nini na mambo kama hayo, tunacheza wote mpira. Hilo twendeni tukalikemee, na hiyo ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu vya ODC, kwa sababu vikao vya kamati ya usalama vya ngazi ya kata, tarafa haviripoti ya matukio, lakini sisi kiserikali tunaelekezwa, mnapokaa kwenye vikao vyenu vya kamati za usalama kila kata, kila kijiji, lazima mripoti kitu kinaitwa matukio yaliyovutia hisia za watu. Matukio yanayovutia hisia za watu ni yale matukio yote yaliyotokea kwenye jamii ambayo si matukio ya kawaida, si matukio ya kawaida, ikiwa ni pamoja na haya ya kubaka, ukatili wa kijinsia. Kuna watu wanakatwa mapanga huko. Sasa nafikiri kupitia ODC zenu na watendaji wenu tutapata taarifa za utekelezaji wa afua hii.
Tafiti ambazo zilifanywa na awali kupitia mradi tulijua changamoto kubwa ya kuwepo kwa hizi mimba na ndoa katika umri mdogo ni kuna umaskini, mila kandamizi ambazo zipo katika maeneo ya Rukwa. Kwa hiyo mradi kwa pamoja ukaamua uje na mbinu mbadala ya kuweza kujumuisha wadau mbalimbali wenye afua za kuweza kutekeleza kwa pamoja kuweza kuondoa huyu mdudu wa mimba katika umri mdogo na ndoa.
Ukianzia 2019 kurudi nyuma, tulikuwa na data ambazo kila siku mtoto mmoja wa kike wa Rukwa alikuwa anapata ujauzito. Lakini kwa sasa hivi tukiangalia kwa trendi inavyokwenda, kwa mikakati na mapambano ambayo yameendelea kuwepo kwenye eneo la mimba za wanafunzi ambazo zimeripotiwa, tukiacha zile ambazo zinafichwa, taarifa zetu ni zile ambazo zimeripotiwa. Ukiangalia kwa mwaka 2020 hadi kufikia mwaka 2024 mwezi wa Septemba, kwa halmashauri zote tatu tunasema kwa kiwango kikubwa mimba zimepungua. Nitatolea tu mfano wa miaka miwili. 2020 tulikuwa tunafikia mimba 58 na zimepungua mpaka mimba 7 kwa mwaka huu.
Hizi kesi za ukatili hususan mimba na ndoa katika umri mdogo. Kule chini kuna mashauri mengi yanaripotiwa, lakini ule ufuatiliaji wa mara kwa mara ni changamoto. Kwa hiyo unakuta kusipokuwa na msukumo wa mtu mwingine, labda inawezekana kutokana na ufinyu wa bajeti, mtu anaona kusafiri, labda kufanya hivi, muda mwingine wingi wa majukumu, lakini kwa sababu ni kazi za kujitoa, tunaomba watu wasichoke. Waheshimiwa diwani, mtusaidie.
Na jambo hili la mimba utotoni katika umri mdogo limekuwa likinyoshewa kidole hasa katika mkoa wetu wa Rukwa. Ukiangalia katika ile mikoa ambayo imo na mkoa wa Rukwa umo, haki ya mtoto kupata elimu, uhuru, namna ya kuweza kukaa na jamii vizuri.
Watu wa dini, watu wa mila na wataalamu pia, kwamba hili jambo kwa mkoa wetu tulivalie njuga, tulifanya kwa ubora kuokoa kizazi kijacho. Sisi wengine tunapita, kizazi kijacho kinafika katika mazingira gani? Ni sisi kuchukua hatua kwenda kulisemea huko kwenye mitaa yetu, kwenye miji yetu,